Hayo mashaka ni kwa sababu ya sura hiyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa sura ya namna gani uliumbwa, namna gani aliumbwa na Bi Hawa kutoka kwa nani? Kwa Adam. Kwa hiyo khalaqaha min dhiraihi al-aysar aljannata wa kula minha aklan, kuleni humo kula ragadan, aklan ragadan, kula kwa nafasi, wasi'an la hujara fihi, hapana kuzuiliwa. La hujara fihi, la hujara fihi, hapana kuzuiliwa kula huko. Kuleni mnavyotaka, kuleni mnavyotaka, nendeni. Haithu shituma, ai fi ai makani, katika sehemu yote mnayoitaka. Fi ai makani aradtuma, katika sehemu yote mnayoitaka nyie nendeni kuleni. Wala taqraba hadhihi shajara bil akli minha wa hiya al-hinta. Hinta tunao ni ngano, mti wa ngano, au alkaramu au mzabibu, au ghairahuma, au sio kwa hayo mawili, ima ni huo mti wa ngano au mzabibu, ndio ambayo walikatazwa. Fatakuna fatasira min adh-dhalimina al-asin, mkila mtakuwa ni katika madhalima, ni katika wenye kuasi amri ya Mwenyezi Mungu. Fadhallahuma shaitanu, akawatelezesha wao sheitani, amana akawaondoa wao sheitani kwenye neema, ndio akawatelezesha wao sheitani Ibilisu. Adhhabahuma, aliwaondoa wao. Wa fi qiraati faazalahuma nahahuma, aliwafuta wao ana katika hiyo pepo, ail janna, kuepusha na pepo. Bi ankala lahuma, kwa kusema kuwaambia wao, hal adullukum ala shajaratil khuldi, hivi sikufahamisheni juu ya mti wa ukazi wa milele. Wakasamahuma, na akawaapia wao, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, innahu lakuma la minan nasihin, kwamba yeye kwao ni katika wenye kutoa nasaha nzuri. Nabii Adamu walikosea nini mpaka bwana mkubwa huyu afanye vitimbi vyote hivi vya kuwatoa peponi? Wa izalatuhu kauluhu wa izlaluhu, na kule kuwatelezesha kwake Ibilisi, kuwatelezesha Nabii Adam na Hawa ni kwa kusema kwake, hal adullukum ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yubla la yabla, hivi sikufahamisheni juu ya mti wa ukazi wa milele mtakaokaa kwenye mti huo hamuondoki tena, na ufalme usiokwisha. Hiyo ndio ilikuwa maneno ya Ibilisi. Wa kauluhu ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, anawatoa kwenye mstari, anawaambia hakuwakatazeni Mwenyezi Mungu Bwana wenu kuhusu mti huu, ila antakuna malakaini, kwa sababu nyinyi mtakuwa ni malaika, mtakuwa ni malaika. Ndio maana sababu tukaamua awakataze msile huo mti, lakini kawakataza kwa sababu msije mkawa ni malaika. Ila antakuna malakaini au takuna min alkhalidin, au mkawa ni katika wenye kukaa milele. Ndio sababu. Kwa hiyo choyo tu cha Mwenyezi Mungu kuwakataza msile huo mti, lakini mngekula mkila huo mti mtakaa milele, wala mtakaa peponi milele, wala na mtakuwa ni malaika miongoni mwa malaika. Pia wakasamatuhuma, na akawaapia wao, inni lakuma la minan nasihin, hakika mimi kwenu nyinyi ni katika wenye kutoa nasaha nzuri, kwa nifuateni ninachokisema. Kwa hiyo akawahimiza katika sura hiyo mpaka wakajikuta wanaingia. Lakini yuradu huna ma yuqalu inna qissata iblisa bilwaswasati li Adam kanat ba'da tardihi wa ikhrajihi min aljanna, lakini imepokewa kwamba hukusudiwa hapa kwamba yale ambayo husema kisa cha Ibilisi cha kuwatia wasiwasi wanadamu ilikuwa ni baada ya kufukuzwa kwake Ibilisi peponi, baada ya kufukuzwa kwake na kutolewa kwake peponi, akawa Adam na Hawa idhaka fiha, wakawa Adam na Hawa wako ndani ya pepo. Wadhalika lianna qissata sujudi kana kabla dukhuli Adam aljanna, ima kisa kile cha kusujudi ilikuwa ni kabla ya kuingia peponi. Sasa falamma mtana lainin, zamani alipojizuilia yule Yule lainu shaitani kumsujudia Adam, minasujudi kumsujudia Adam, Mwenyezi Mungu ndio alimfukuza katika pepo, akamtoa katika pepo, akamtoa katika pepo, kisha akamwamrisha Adamu na Hawa kuingia katika pepo. Kwa hiyo pana khilafu hapa, pana hiyo sura kwamba alipata hasira, kitu gani kilimtia hasira? Yeye alikuwa peponi, alikuwa ni kiongozi kama tulivyosema. Baada ya kukataa, yeye akatolewa peponi, wakaingizwa peponi nani? Adam na Hawa. Walipoingia peponi Adam na Hawa wakakaa mule. Zamani walipokaa mule, ikazidi izdada lainu ghaidhan wa hasadan, Ibilisi sasa akazidi hasira na hasad. Yani hawa ndio sababu ya mimi kutolewa, kama ilivyo desturi ya kibinadamu kwamba huyu bana ndio kaingia huko kwa sababu mimi sikumsujudia, ndio maana yeye kaingia peponi. Kwa hiyo sasa mimi nimetolewa kwa sababu yake. Sasa sura ya kwamba labda alitegemea wataingia alafu watatolewa, lakini anashangaa bado wameendelea kukaa. Kwa hiyo wamepishana na neema. Kwa sura hiyo hasira zikawa kubwa, akapenda sasa kusababisha kutafuta sababu kitu gani na wenyewe nao watatolewa. Hiyo ndio naye akawa anatafuta hiyo sababu kumfanya kwamba na wao kitu gani kitawasababisha Adam na Hawa watolewe peponi, kama ambavyo yeye katolewa katika pepo kwa sababu yao. Yeye katolewa katika pepo kwa sababu ya wao, na yeye anatafuta sababu ya kuwatoa katika pepo. Hiyo ilikuwa ni sasa sura hii ya hasira za kwamba sura ilikuwa kwaje mpaka wakatoka. Sasa pamejibiwa katika sura hiyo kwa jawabu mbalimbali. Jawabu ya kwanza ni kwamba Adam na Hawa walizunguka katika ile pepo kwa sababu ya kustarehe, kama unavyofahamu, wamekaa hapa, wameruka pale, wamestarehe pale, wameogelea pale, kama ilivyokuwa katika pepo. Siku moja akakaribia katika mlango ule, mlango wa kuingia peponi. Sasa lakini katika mzunguko wao akazunguka akapita karibu na mlango. Kupita karibu na mlango akamkuta bwana mkubwa Ibilisi wakati huo kasimama nje ya mlango. Anatamani kuingia lakini hana nafasi tena ya kufanyaje? Ya kuingia, kwa sababu kaambiwa asiingie. Sasa akawasemesha. Akawasemesha kwa kile alichokijua yeye ndio sababu, kwa sababu ya kutolewa kwao peponi. Ndio akawasemesha hayo maneno kama alivyosema na nini na nini. Ndio maneno haya aliyasema, lakini akiwa yuko nje ya yuko mlango, yuko katika mlango wa kwenda peponi, kwa sababu alishatolewa. Maana panakuwa na panakuwa na mazungumzo kwamba kama alitolewa alisema nao wakati gani? Wakati yeye alikuwa yuko nje, wale wakiwa peponi, na yeye alipishana nao wakati yeye anatolewa na wale ndio wanapelekwa. Aliongea nao katika sura hii wakati walipokutana, yeye yuko nje na wao wako ndani ya pepo. Sura ikawa hiyo, akawasemesha kama tulivyosema.